Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba Tanzania mkoa wa Mbeya wameendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa. Elimu hiyo imelenga makundi mbalimbali ikiwa ni maadhimisho ya wiki ya kuongeza uelewa kwa jamii kupambana na usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa, ambapo maadhimisho hayo yameanza Novemba 18, 2023 na tamati yake ni Novemba 24, 2023. Akizungumza wakati wa utoaji wa elimu hiyo kwa wananchi wa Goe na Ndaga, mkaguzi wa dawa TMDA Nyanda za Juu Kusini Geoffrey Kikoti amesema katika wiki hii jamii bado imeendelea kushauriwa kuzingatia matumizi sahihi ya dawa kutoka kwa wataalamu wa afya ili kutotengeneza usugu wa dawa kwa mtumiaji.
Tunapoongelea vimelea ni vile vitu vyote ambavyo vinasababisha maradhi au ugonjwa fulani kwenye mwili wa binadamu. Hivyo ndio tunaviita vimelea, na kwa lugha ya nyepesi tunaita ni wale wadudu wa nini, wa magonjwa. Hivi vimelea vimegawanyika. Kuna vimelea ambavyo vinasababisha magonjwa ya fungus, kuna vimelea ambavyo vinasababisha magonjwa ya bakteria, kuna vimelea ambavyo vinasababisha magonjwa ya virus, lakini kuna vimelea ambavyo vinasababisha magonjwa kama ya malaria, vyenyewe tumevitemu kama protozoa. Sawa jamani, eh? Sasa hivi vimelea ndio vinavyopelekea mtu unaumwa na baadaye unapata nini? Unapata dawa. Sasa leo elimu yetu inalenga sana usugu wa vimelea vya magonjwa. Tumeshajua maana ya neno vimelea vya magonjwa kwamba ni wale wadudu. Kwa hiyo tunapoongelea usugu, maana yake ni kwamba hawa wadudu wamekuwa ni shida au wamekuwa ni tatizo kiasi kwamba dawa tunazozitumia zinakuwa haziwezi kuwaua tena. Ndaga safi, Goe safi. Tunaelewana jamani, eh? Kwamba tunapoongelea usugu sasa ni kitendo au ni ile hali ya hivi vimelea kuweza kusitahimili dawa na hivyo dawa kushindwa kuua hawa wadudu. Hiyo ndio tunaita usugu. Kwamba mimi ulikuwa unajua kabisa huyu bwana nikimwangalia hivi naweza nikapigana naye, si ndio hivyo? Lakini nafika sehemu naambia huyu saizi na mudu hawezi kunipiga. Kwa hiyo maana hata wadudu ndio wanachokifanya kwamba hii dawa ilikuwa inatuua, sasa hizi tunaimudu haiwezi kufanyaje kutuua tena. Hapo ndo tunasema hawa wadudu wamekuwa ni sugu, kwamba wameshindikana. Sawa jamani? Naelewana vizuri? Sasa ni vitu gani ambavyo vinasababisha usugu wa vimelea? Kwa nini hawa wadudu wanakuwa sugu? Unafika sehemu dawa ile ilikuwa inatibu leo inakuwa haiwezi kutibu. Ni kwa sababu zipi? Kuna sababu nyingi. Sababu ya kwanza tunasema ni matumizi ya dawa kupita kiasi au kiasi kidogo tofauti na kile ambacho ulikuwa umeelekezwa na nani? Na wataalamu. Kwa mfano, unaenda hospitali unaumwa, umepima, ukagundulika una labda ni UTI. Daktari amekuandikia utumie labda ni amoxicillin au Ampiclox, anakwambia unywe kila baada ya masaa 8 kwa muda wa siku ngapi? Siku 5. Wangapi wanamaliza dozi hapa? Ukiandikiwa dawa ya siku 5 unamaliza. Yaani katika hii population hii unaweza kukuta wazidi wawili. Sasa kinachotokea ni nini? Kwamba tumekuandikia dawa kwamba hii dawa utumie siku 5. Unaenda unatumia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaona mbona kama nimepata nafuu, si ndio hivyo? Wewe tunaangalia eti kwamba mbona nimepata nafuu tayari. Ukishaona umepata nafuu, unaacha kutumia zile dawa. Sasa kinachotokea ni nini? Mpaka tunasema sasa mdudu anapata kutengeneza usugu. Kwamba huyu mdudu ulikuwa unapigana naye, si ndio hivyo jamani? Umepigana naye wakati anaelekea kufa ili kusudi aondoke mwilini, wewe umeacha dawa. Kwa hiyo mdudu anagundua baadaye anakuja anarecover, anarudi kwenye hali yake ya kawaida. Anaporudi kwenye hali yake ya kawaida ni sawasawa na mwizi alikuwa amekuvamia nyumbani. Umepigana naye wakati unakaribia kumuua ili kusudi asionekane kabisa, ukamwachia, si ndio hivyo? Hivyo unategemea huyu mwizi akija kesho atakuja kupitia kwenye mlango au kwa njia ile ile aliyokuja nayo jana? Eti jamani, anaweza kurudi kwa njia ile ile? Huyo atakuwa sio mwizi, atakuwa ni chizi. Kwa hiyo hata wadudu wana hiyo tabia kwamba anajua kabisa dawa nilizokuwa natumia ilikuwa inanilegeza mwili, nashindwa kutafuta chakula na baadaye nakufa, si ndio hivyo? Anajua okay, kama ilikuwa inalegeza mwili, ye anakuja sana mazingira mengine ya kuhakikisha mwili wake hauzuriki tena na ile dawa. Kwa hiyo anapokuwa anajitengenezea mazingira ya kujikinga dhidi ya ile dawa, ndipo anatengeneza kitu kinaitwa usugu kwenye nini? Usugu wa dawa sasa. Kwa sababu tayari ile dawa haiwezi tena kumwathiri huyu mdudu. Tunaelewana jamani, eh? Kwa hiyo tunapokuwa tumepewa dawa kwamba ninywe dawa hii ni siku 5, jamani tunaomba tutumie siku 5 ziishe. Anaposema utumie kila baada ya masaa 8, anamaanisha kwamba ukinywa saa 1 uje unywe saa 8, uje unywe saa 4 usiku. Lakini ukinywa dawa saa 1 nyingine ukaja mwingine unakuta mchana amesahau anakuja kunywa saa 12. Si ndio hivyo, eh? Wengi watu tunasahau kwamba nitakunywa baadaye.
Hii inamaanisha nini? Kwamba huyu mdudu ulikuwa umempa dozi ya kwanza, umempa sumu, wakati anatarajia kufa, ghafla wewe umekatisha, umempeleka dawa, imeenda mbali, amekuja kunywa baadaye zaidi. Kwa hiyo mdudu anaanza tena kujitengenezea mazingira ya kujilinda dhidi ya ile nini? Ya ile dawa. Sawa jamani? Ndaga safi, Goye safi, tunaelewana, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa ya kupelekea usugu wa vimelea.